Watu tumekalili, tunaamini vipaji ni kutoka Tanzania, lakini kumbe vipaji kutoka ndani ya Uvira Mulongwe, yani Uvira ni DRC Congo. Alafu tunakwenda kukuatilia mashine nyingine ni kali, msumali wa moto. Mimi naitwa Baba D kutoka Tanzania, ni mtafsiri wa filamu za Kihindi kwa lugha ya Kiswahili. Nimeikubali hii ngoma, hasa inakuwaje wewe ushindwe kuikubali? Chini ya usamini mnono anaitwa Mwanawekaya. Na hivi baba na baba tumeamua, yani tunasema bamba tu bamba.
Hivi kijana, saizi kwenye chumba cha Cindy unatoka kufanya nini? Nakuuliza, ni mara ngapi nimekuona na dada yako? Max! Hebu njoo. Fanya kazi yako. Wewe, toka. Na sihitaji kumuona.
Jua liko kuna bidii kila Mungu.
Max! Shetani, Benjamin.
Yes boss.
Hivi nawalipa pesa zangu za nini?
Kwani boss tumefanya nini?
Mnaweza kuniambia Cindy yuko wapi?
Yuko chumbani.
Yuko chumbani wakati na mimi nisikumkuta chumbani kwake.
Lakini Cindy hajashuka. Sisi tunajua yuko chumbani boss.
Ni upumbavu gani huyu mnaniletea kwenye kazi yenu? Hivi kazi yako ni nini hasa? Na mtaiji mniambie kazi yenu ni nini hasa?
Bosi samahani.
Na nani alimpa ruhusa kutoka?
Cindy, wewe unapatia permission ya kufika huko ndani. Kuna mlifanya kule, yani unakuja kumalizia hapa. Kwanza nani kakupatia oda ya kufika huko ndani?
Hapana baba, kuna.
Daddy, huyu ni mke wangu. Awe kaa kimya hapo. Nasema mtokee huko mwangu. Nasema toka.
Daddy, unachokifanya sio sawa.
Wewe kaa kimya. Watakuua kule. Toka.
Daddy, unachofanya sio sawa hivi daddy.
Kaa kimya wewe. Utafia kule kwa wewe mwanamke. Nasema hivi, toka mwangu. Toka. Na afu ndio kusikia sasa jina lako humu ndani. Cindy, weka kimya. Nilitaka kusikia Cindy humu ndani.
Kumbe mnazungukia na watu wajinga kabisa. Yaani mnashindwa katika mnyama kadogo kama kale mnashindwa kukachunga. Niliwaambiaje nyinyi? Namhitaji haraka sasa hivi.
Sawa boss.
Oya tu. Cindy. Cindy. Hebu njoo. Hivi unatoka wapi? Unaweza kuniambia umekuwa wapi?
Natoka kwa
Kuhusiana na Jaden.
Kaka, nimeshakwambia kuachana na Jaden haviwezekani.
Nikirudia tena kusikia umetoka hapa, utanijua mimi ni nani.
Tatoka.
Cynthia, Cynthia.
Kijana wangu, mimi nakufanya.
Baba, mimi nashindwa kuelewa. Yaani unataka kuniambia kwamba mnachopigania nyinyi ni hii mita mbili tu?
Nasema hivi Jaden, kwangu mimi ni hapa hadi hapa unavyopaona. Afu yule mjinga yeye anakuambia kuwa ni hapa hadi kule, na upashe kujua nife leo ama kesho, kwangu ni hapa.
Mzee, unajua nashindwa kuelewa kweli. Basi niambie basi, hizi mita mbili ambazo mnapigania nyinyi ina gharama kiasi gani?
Mimi nimepanunua watu kwa huko pamoja, hapa ni pangu mimi. Ujue ukae unajua ndio pangu.
Mzee, unachofanya sio sawa mzee, unachofanya hivyo sio sawa.
Nachosema mimi ni kwangu.
Hapana shetani.
Acha nimuue.
Tayari amesha.
Acha nimuue.
Bosi alisema tusimuue, inabidi tumwache pale.
Alisema ni tusimuona ni pumbafu huyu. Unajua alichokifanya?
Tayari ameshakufa. Puliza ile sumu tu basi tu.
Tulia! Chizi we.
Tayari ameshakufa.
Basi inatosha, inabidi tuondoke.
Tuondoke.
Majo tusikatae.
Shetani. Benjamin. Twende.
Twende.
Nini? Sikiza nikwambie. Sio kwamba hatutaki uolewe, lakini hatutaki uolewe na Jaden. Na hii leo kuna ugeni wako unakufuata leo. Wanakuja kutolea mahari.
Shangazi, nimeshawaambia siwezi kuolewa na mwanamume yoyote zaidi ya Jaden.
Na utaolewa.
Siwezi.
Utaolewa. Take usipotaka utaolewa. Kama mimi ni shangazi ndo baba, naongea hivi, utaolewa.
Shangazi.
Ala, pumbafu.
Cynthia. Shangazi, Cynthia ameenda wapi?
Labda ameingia chumbani mwako.
Max! Benjamin! Namhitaji Cynthia haraka iwezekanavyo. Sawa. Sasa hivi.
Sinja yuko wapi?
Bosi, tumeangaza angaza hapo nje kote hatukumuona.
Shit.
Wala tumuone kabisa.
Shetani yuko wapi?
Hata naye pia hatujamuona.
Yaani huyu shetani ndo alienda na Sinja na alimwambia kila kitu. Sasa basi, haraka iwezekanavyo namtaka huyo Sinja na huyo shetani. Na msipomuona mtanijua mimi ni nani. Poteni hapa.
Sawa bosi.
Jaden, ningekuomba tu sio mwenye mawazo sana, maana dawa waliokupulizia sio hatari kivile.
Asante sana Simba.
Na baada tu ya siku kadhaa utajisikia vizuri na utaona tena. Ila unajua mimi sijaamini kuwa ulichoniambia ndo kimekufanya hadi uwe kwenye hali hii.
Simba, kwenye dunia hii kuna watu wenye roho mbaya sana. Sana tena sana. Alafu ndo wanajifanya wao ndo wema. Watu wote. Hatari sana.
Jaden, usijali na hiyo. Weka matumaini yako tu kwa Mungu na mambo yatakuwa sawa. Naingia kwanza mara moja porini kutafutia zingine dawa.
Sawa. Ila usichelewi, unajua hapa mimi nasikia uoga sana.
Sitochelewa sana.
Okay. Na babu atarudi lini?
Kuhusu babu alisema kuwa atakuja kwenye huu wiki ambao unakuja huko.
Unafanya nini kwenye msitu?
Namtafuta mpenzi wangu.
Hata kama ni mpenzi wako ana thamani gani mpaka uje uhatarishe maisha yako? Huoni kuwa huu ni msitu hatari? Njoo tuende nyumbani kwangu.
Siwezi kwenda bila kupata ninachokitafuta.
Sikiliza nikwambie, huu msitu ni hatari sana. Kama unamtafuta mtu basi njoo tule kwanza ukae nyumbani kwangu ndio utamtafuta huyo mtu pole taratibu.
Hapana, siwezi. Siwezi kwenda bila kupata ninachokitafuta.
Haya. Ila unapigana, wewe unatafakari kwa kufanya mambo. Sawa.
Samahani. Naweza nikaongozana na wewe?
Haina shida tu. Karibu nyumbani kwangu.
Asante.
Na huyo ndo kakaangu ambaye tunaishi naye hapo. Ndiyo.
Yule.
Ndiyo.
Jaden.
Unamfahamu?
Jaden.
Cynthia.
Wewe kukosa.
Basi ni jambo la heri. Nipo ndani mara moja.
Jaden, nashukuru Mungu kukuona tena. Kwa nimekupoteza.
Cynthia, siwezi tena kuona Cynthia. Siwezi tena kukuona.
Jaden. Basi nashukuru Mungu kukuona tena.
Halo. Sihitaji neno kusikia kufeli.
Nahitaji leo leo muhakikishe mmemaliza kazi yangu. Sawa? Halo. Mimi nipo nyumbani. Wewe ulete huyo mzigo, mimi niko hapa hapa tu. Pita.
Jade, leo umeamka mapema vile. Kulikoni?
Nilipenda kuja kuvuta hewa. Hivi najiuliza kwanza. Cynthia, unafananaje bila makeup?
Ah, umeanza uchokozi wako. Mimi naweza nikakutandika unioni ujue.
Sio uchokozi, nauliza tu, nataka nijue.
Hey.
Cynthia, kusema kweli kwamba ninaposikia tu mapigo ya moyo wako naona roho ya huruma sana inachanganywa na mapenzi ya dhati. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuja kuvunja ukuta huu. Sidhani. Cynthia, bora olewa na mwanaume kipofu kwa sababu anajua tu sura ya mke wake peke yake, kuliko ni kuolewa na mwanaume ambaye anajua kila mlango wa gesti, kila mtuli ukipita lazima ataenda nayo. Cynthia, nakupenda sana mpenzi wangu.
Penda pia.
Anaongeza kusema kuwa Bwana Sedu alikuwa akidai pesa zake alizonunua uwanja kwa Bwana Omari aliyeuza uwanja huo kwa watu wawili. Ndipo Sedu aliamua kudai pesa zake. Swala hilo Bwana Omari mwenye uwanja hakupenda na kuamua kumtumia majambazi waweze kummaliza.
ili asizidi kudaiwa tena pesa hizo. Bado tuzidi kusalia katika jiji hilo la Uvira na habari nyingine inasema apelekwa hospitalini kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Ramazani Hamisi Ramsey kwa kuchomwa kisu na watu ambao bado kufahamika jioni ya siku ya Jumapili ya tarehe 11 Agosti mwaka 2023 katika kata la Kavimvira mjini Uvira. Kwa mujibu wa duru za mahali za hakikisha kuwa kijana huyo aliweza kuvamiwa nyumbani kwake na majambazi hao mida ya saa 10 jioni na kuchoma kisu, ambako sababu mpaka sasa bado kufahamika.
Kakangu huyu inabidi ende leo mjini.
Wakati majirani walienda kumjulia hali au walimkuta Ramsey yuko katika
Sasa hivi
Yeah.
hali ya umautiuti na kuweza kumpeleka kwenye hospitali kuu ya jiji
subiri hata mwende kesho asubuhi.
Aya, haina shida.
hilo la Uvira kwa ajili ya matibabu. Duru hizo zaongeza kusema kuwa kijana huyo huenda amedungwa kisu kwa fitna za watu wenye roho mbaya kwake, zimetaja duru hizo. Tufahamishe kuwa hali ya ukosefu wa usalama wazidi kuripotiwa mara kwa mara ndani ya tarafa la Uvira, Fizi na Mwenga. Ikiwa ndo bado umejiunga nasi, hii ni taarifa habari kutoka redio ya kijamii Kalembelembe FM.
Baba. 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 Baba.
Baba.
Baba. Baba. Baba. Baba.
Shangazi. Jamani. Shangazi. Shangazi nini? Shangazi. Ni nini? Mbona unalia? Afu hali ya kakangu iko aje huko hospitalini?
Tumempoteza kaka yako.
Tumempeleka hospitali kwa Tazama, tumempoteza.
What?
Tumempoteza.
Kaka.
Cynthia.
Naam.
Kuna nini?
Kaka amefariki.